Shalom shalom, watumishi wa Mungu. Mbele yako ni Isaya Mbugi. Ibada ya leo nimeshiriki nikiwa USCF-CBE Dodoma, na leo natamani kujua wana USCF-CBE ni kitu gani wanajifunza wakiwa katika ibada zao. Kwa hiyo nitapiga stori mbili tatu na wana USCF ili nisikie kutoka kwao. Okay, twende pamoja. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina sana.
Okay. Sasa leo bana nimeshiriki ibada pamoja na nyinyi na napenda kupata stori mbili tatu kutoka kwako wewe mwana USCF wa hapa campus ya Dodoma. Ningependa kusikia mawili matatu kutoka kwako. Je, ni katika ibada ya leo ni kitu gani umejifunza zaidi cha kitofauti ambacho mara ya kwanza unaona kabisa hiki nilikuwa sina, lakini kwa leo kwa kuja ibadani nimeweza kujifunza?
Asante sana. Na mshukuru Mungu kwa Jumapili ya leo nimeweza kujifunza jambo moja kubwa sana ambalo Baba Askofu ameenda kulizungumzia. Alisema kwamba kwenye maisha usipojipanga utapangiwa, na ukishapangiwa maanake imeshaisha. It means kwamba yale malengo yako ambayo ulikuwa umejiwekea umeshayashindwa kuyatimiza. Kwa hiyo hicho ambacho ndio nimejifunza zaidi na kitanisaidia sana kwenye maisha yangu.
Amina, amina. Asante sana. Je, ni unamshauri nini kijana ambaye kapata neema ya kuamka asubuhi ya leo lakini hajaweza kufika ibadani ili ibada ijayo aweze kushiriki? Je, unamshauri kitu gani? Unampa matamanio gani ambayo anaweza akayapata akasema kweli niende nikashiriki ibada Jumapili ijayo?
Kitu ambacho mimi naweza nikamshauri kijana ambaye hajafika kwenye ibada ni kushirikiana na wengine. Kushiriki hizi ibada inasaidia sana kwa sababu inatengeneza networking, inakutayarisha wewe kumjua Mungu. Alafu pia kwenye maisha anasema ukijifungia sehemu moja hautaweza kupata opportunity ya kupata elimu labda ya kidini kama sisi ambao tunapata hapa. Tunapata vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kutusaidia sisi kutimiza malengo yetu.
Asante sana, nikutakie Jumapili njema. Sasa hapa bwana nilikuwa naongea na kaka kutoka USCF-CBE na kwa sasa naenda kumhoji dada. Dada naye atatuambia ni kitu gani anajifunza, ni kitu gani anakipitia. Sasa tupige story mbili tatu na dada hapa. Dada, habari?
Salama.
Kwa majina naitwa Isaya, nipo hapa kupata mawili matatu kutoka kwako. Uje, katika ibada ya leo ni mstari gani umekufurahisha au ni kitu gani umejifunza na kikakufanya wewe uone kabisa leo nimeongezeka, na katika vitu ulivyokuwa unavijua labda kimekusaidia kwa leo?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Francis Karabson. Katika Jumapili ya leo nimejifunza kwamba Bwana mwenye haki anarejea kanisa. Ni kwa namna gani kijana unatakiwa uwe tayari muda wowote na wakati wote Bwana anapokuja kurejea kanisa uwe tayari umeshajiandaa kiroho na kimwili.
Asante, asante, asante. Je, kijana ambaye kwa siku ya leo amepata neema ya kuamshwa salama, ameamka akiwa mzima, lakini hajaweza kuhudhuria ibada ya leo, na aidha kwa mambo mengine ambayo ameona ni sababu kwake za kutohudhuria, unampa matamanio gani ambayo yatamfanya yeye aweze kuhudhuria ibada siku ijayo, kwamba kweli nikihudhuria ibada kuna kitu fulani, kuna kitu fulani, kuna kitu fulani? Unamshauri nini? Yaani unampa matamanio gani ya kuja kuhudhuria ibada?
Cha kwanza kabisa, kijana kama kijana, wewe unatakiwa uwe tayari muda wowote ule. Kwa hiyo unapojua kabisa kwamba Jumapili ni muda wa ibada, maana vijana wengi unakuta hawezi kuja kanisa kwa sababu hakufanya maandalizi mapema. Kwa hiyo unatakiwa kijana kama kijana ufanye maandalizi mapema siku ya Jumamosi ili Jumapili kupata faida na umuhimu mkubwa katika siku ya Jumapili kuja kanisani.
Asante sana, nikutakie Jumapili njema.
Amina.